Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tuungane hapa ambapo leo hii tarehe 7 Ijumaa. Aha, ndo tunaelekea katika weekend kama hivyo, tuko katika udondozi wa magazeti, lakini utakuwa nami Katoto Zuu ama Zuleha Isa, lakini sitokuwa peke yangu mundani, nitakuwa na mtu mmoja maarufu sana anaitwa Kivumbi. Stanislaus Kivumbi.
Mbona unalibembeleza sana hilo jina?
Yote ni majina yako hayo, kwa hiyo sina budi.
Oh. Nini shida wewe Katoto Zuu?
Cheo moja kwa moja hapa na magazeti kadhaa ambayo nitaanza nayo ili tuweze kuwapa yani vichwa vya magazeti ambavyo leo hii vimepewa uzito katika magazeti yote kurasa za mbele sambamba.
Udondozi. Vichwa vya habari vimejitokeza. Una magazeti gani na magazeti gani?
Mie bwana hapa na Mwananchi gazeti na Mtanzania, lakini pia na La Jiji pamoja na Majira. Sijui kwa upande wako.
Kwa upande wangu na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Nipashe, wakati nikimaliza na gazeti la
Jamvi la Habari. Basi sawa, mimi moja kwa moja hapa nitaanza na gazeti la Mwananchi.
Habari.
Mtazamaji, kama ilivyoada hapa ni kwamba imeandika Membe adokeza hoja walizomhoji, lakini afurahia. Taarifa hii kwa uzuri hapo ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Wakati ukurasa wa pili ikiandika JPM awashushia rungu wapelelezi kuchelewesha kesi. Unajua hii inakuwa inajitokeza sana eh? Jana kawaambia
Ya masuala ya kucheleweshwa kesi na nini.
anawaambia nyinyi, yani katika watu ambao mbinguni hawatokuwa salama ni mahakimu au mawakili, tusemaje hapo?
Okay. Wote mawakili, mahakimu, kwa sababu wote ni wasimamizi wa kesi.
Wote. Yani mbingu goyo wataisikilizia kwenye bomba, yani mpaka ufike mbinguni.
Aha.
Aha, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili. Wakati ukurasa wangapi huo wa 5 ni kwamba Mbowe ambana Majaliwa mikutano ya hadhara, lakini tume huru ya uchaguzi. Zote hizi utazipata ndani ya ukurasa huu wa 5 mtazamaji. Na ukurasa mwingine hapa wa 13 inasema hivi: inawezekana mwenye selimundu kuvuka miaka 18. Hii tunaondoa ule usemi kwamba akifikisha miaka 18 tu anafariki, wewe ndo Mungu.
Selimundu ndo wanahitaji ugonjwa gani?
Ugonjwa ule wa upungufu wa
Wa damu, unakuwa damu haina nini? Nimeona hata mtani kwetu walikuwepo watu kama hao, lakini wanafikisha umri, wanavuka.
nikawaje? Alivuka.
Ni wakubwa kabisa.
Lakini mimi pia nakumbuka niliwahi kusoma na
Si ndo sickle cell? Oh yeah.
nilisomaga na sema na rafiki yangu, ila wanapata tabu sana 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 sana.
Lakini huu ni ugonjwa ambao pengine kila ukiwa na ukifuata vizuri una nani. Ni kamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, kwa ukurasa wa mbele siku ya leo, ambapo JPM akerwa na wapelelezi wa kesi. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utasoma kwa uzuri. Membe ahojiwa saa 5. Asema roho kwatu. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hilo utasoma kwa uzuri kabisa. Majaliwa acharuka bili kubwa za maji. Wakati gazeti hili pia Habari Leo linaandika Kabudi atoa msimamo haki za binadamu AU. Amesemaje, imekuwaje? Utapata kusoma kwa uzuri ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili pia. Benki ya Dunia Tanzania sasa mambo safi, ukurasa wa 7. Na hapa kuna habari picha inayomuonyesha Rais John Pombe Magufuli akihutubia kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria Tanzania, Dar es Salaam hapo jana. Hizo ndio habari ambazo zimejitokeza ukurasa wa kwanza wa gazeti hili.
Sawa. Vizuri, lakini hapa katika upande wa gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu ukurasa wake wa mbele hapa, naona magazeti mengi leo yani yamemzungumzia Membe, Membe, Membe. Ni kwamba Membe pasua kichwa ahojiwa kwa saa 5 kamati ya Mangula, aeleza furaha yake na jinsi alivyoishauri CCM, lakini asema akishiba ataendelea kutoa mengine ya moyoni. Mtu ana njaa ataendelea kutoa mengine.
Akishiba kutoa mengine ya moyoni.
Sasa nina njaa unanihoji nini sasa?
Yeye wasikia.
Nikwambie nini wewe Kivumbi?
Yani hapo amemaanisha kwamba alikuwa anatamani kukutana na waliomuita, maana yake katika kile kikao, sawa, ili kuweza kuzungumza na yeye ya kwake.
Na
Kwa hivyo kama amezungumza, wakati mwingine akiwa nayo atayatoa. Maana yake hiyo ni sasa aseme nikijisikia nitaongea.
Atayatoa. Umesema wewe sasa hapo. Mtazamaji, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa 4, wakati ukurasa wa 7 inasema kesi za uhujumu uchumi za tawala wiki ya sheria. Kwa ufupi tu hapa ni kwamba Rais Magufuli anasema hivi, na nukuu, wapelelezi wa kesi, ufalme wa mbinguni utakuwa shida kwenu msipotubu na kumrudia Mungu, kwa sababu roho za watu wasio na hatia zinaangamia.
Anasema hivyo. Wakati Profesa Ibrahim Juma yeye anasema hivi, na nukuu pia, idadi kubwa ya kesi za makosa ya rushwa na hujumu uchumi bado zimekwama kusubiri upelelezi kukamilika. Hili ni eneo ambalo kuna changamoto. Kivumbi, changamoto ni kubwa katika eneo hili hapa.
Naam. Ni nyingi. Na ndio maana jana amezungumza mengi sana.
Sana sana sana.
Na amejua kabisa kwamba kuna idadi pia ya yani wafanyakazi wa sekta hiyo ataongeza watu 200, ajira 200 atatoa.
Kuna changamoto. Haya, wakati hapo Kilangi anakuambia hivi, tumefanya rejea katika mikataba 182 na sambamba na mikataba hiyo 70 ya misaada ya mikopo ili kuangalia tija na baadhi ya masharti yaliyomo. Mtazamaji, taarifa hii iko vyema hapa ukurasa wake wa 7 utaipata vyema tu, wakati ukurasa wa pili yenyewe ikiandika Majaliwa pamoja na Mbowe wavutana mikutano ya hadhara tume huru ya uchaguzi. Haya, taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa pili.
Okay. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, moja kwa moja sasa nikupeleke katika vichwa vya habari vya magazeti. Gazeti la Nipashe ambalo linaandika saa 5 dakika 30 za Membe kikangoni, asema ulikuwa mjadala mzuri, adai amefurahi kutoa maoni yake kuimarisha chama. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utasoma kwa uzuri kabisa. Waziri Mkuu amjibu Mbowe kuhusu tume huru uchaguzi. Ukurasa wa 3 wa ndani utapata kujinafasi pale ukipata gazeti lako. JPM awashukia wapelelezi utitili mahabusu magerezani, umeandikwa ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili. Lakini nikiachana na habari hiyo, Zitto ahofu kurejea nchini. Mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe kupitia ACT Wazalendo ameeleza wasiwasi wake wa kukamatwa, kufunguliwa mashtaka na kufungwa pindi atakaporejea nchini.
Kwa hiyo naogopa kurudi au mbona sijaelewa hapo?
Anaogopa kurudi, si ndio? Gazeti limeandika hivyo, ahofu kurejea nchini akiona waajiri waburuzwa mahakamani kisa NSSF.
Atarudi tu kwao.
Ukurasa wa 11 wa ndani wa gazeti hili utasoma vizuri kabisa.
Sawa.
Mkataa kwao mtumwa sasa
Ni mtumwa. Asikubali kuwa mtumwa. Atake tu atarudi, hataki atarudi nyumbani.
atarudi hapa ni nyumbani.
Sawa Kivumbi, moja kwa moja hapa mtazamaji, pamoja na wewe Kivumbi humo ndani, pamoja na mpiga picha wetu hapo Charles. Ni kwamba sasa tukielekea katika gazeti la Jiji lenyewe limeandika kilele siku ya sheria, JPM atoa agizo kwa mahakama.
Okay.
Lakini akerwa na dhuluma dhidi ya wanawake wajane na alipongeza kwa kutambua safari ya ujenzi wa uchumi, wakati asikiliza kilio cha TLS na kuahidi kuifanyia kazi. Haya, taarifa nzuri hiyo kwa wana TLS kwamba rais kasema atalifanyia kazi. Sawa, taarifa hii iko vyema hapo ukurasa wa 3, wakati ukurasa wa 5 ikisema kauli ya Membe baada ya kuhojiwa kwa saa 5. Kauli gani hiyo Kivumbi unafikiri? Kauli gani hiyo? Kauli hii iko ndani ya gazeti hili ukurasa wa 5.
Ukurasa wa 5.
Mtazamaji tafadhali pata nakala yako hapo uweze kiuzuri kabisa.
Ili mambo yaweze kwenda sawa.
Ni kwamba gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili lenyewe limeandika Membe kamati ya CCM watoana jasho huko mkoani Dodoma. Ni kivipi ahojiwa kwa saa 5 afunguka kuhusu mahojiano, lakini aeleza alivyofafanua mambo mazito na arejea jijini Dar es Salaam roho yake ikiwa nyeupe. Sasa wasubiriwa Kinana pamoja na Makamba. Taarifa hiyo iko vyema hapo ukurasa wa 4. Mtazamaji tafadhali pata nakala yako hapo uweze kusoma yaliyomo humu, uweze kufahamu nini ambacho kitaendelea na kilichojiri kwa uzuri tu. Wakati nikisalia hapo ukurasa wa 4 ni kwamba taarifa nyingine inasema Magufuli awapiga rungu wapelelezi. Haya, juu ya nini? Ukurasa wa 4 hapo itakujuza kiundani. Na nikisalia hapo tena, Majaliwa anasema serikali haiendeshwi kibabe. Serikali huwa haiendeshwi kibabe. Kivumbi.
Nikikamata gazeti la Jamvi la Habari, mtazamaji, hili ndo gazeti ambalo gazeti mama kabisa kupitia Jamvi Online TV linaandika siku ya leo likiwa limenakishiwa kwa wino mwekundu na mweusi kwa maandishi makubwa kabisa. Mahakama yapata mafanikio makubwa Ni miaka 4 ya JPM. Cross border FGM njia mpya ya ukeketaji. Unajua yani ni sasa nimeenda kwa Mtogole alafu nikarudi Mbagala. Ngoja nianza upya. Wewe usijali mtazamaji.
Kumradhi.
Kichwa cha habari kinasema cross border FGM njia mpya ya ukeketaji nchini. Ukurasa wa 6 wa ndani wa gazeti utasoma kwa uzuri. Miaka 4 ya JPM, mahakama yapata mafanikio makubwa. Uteuzi wa majaji mahakimu waonyesha mafanikio ya upatikanaji wa haki kwa haraka. Ucheleweshaji kesi wamalizika 100% huku mlundikano ukipungua hadi 5% kwa kesi zenye miaka miwili za kuanzia 2016. Matumizi ya TEHAMA yaongeza mapato kutoka bilioni 1.6 mwaka 2017 hadi bilioni 2.5 mwaka 2019. JPM ahidi makubwa ikiwemo fedha kujenga makao makuu ya mahakama Dodoma. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili limeandika kwa uzuri. Na hii pia imedokeza kidogo, mahakama ya mafisadi yarejesha shilingi bilioni 43 kama faini na fidia kwa waliotiwa hatiani. Vyama vya siasa 11 vyamshukia Zitto, vyasema kitendo cha kukataa kutaka Tanzania inyimwe mkopo ni cha kulaaniwa na kila Mtanzania.
Sawa.
Kwa habari hizi na nyinginezo nyingi utapata kusoma kwa uzuri kabisa ukijipatia Jamvi la Habari.
Kwa kweli, kwa kweli.
Na huu ni ukurasa wa mbele, ukurasa wa ndani utakuwa umeandika vizuri. Kivumbi mie sina maneno, maneno yangu ndiyo hayo.
Kwa kweli. Sawa, kama wewe huna maneno mimi bado ninayo mengi tu upande wa michezo.
Kurasa za michezo.
Aha, naanza na gazeti la La Jiji. Moja kwa moja hapa mtazamaji, ilikuwa limeandika mwamuzi Simba pamoja na Namungo, aha, afungiwa miaka 3. Nani huyo? Ukurasa huu wa michezo gazeti hili la Jiji litakupa undani wa taarifa hiyo. Wakati kocha Yanga atoa somo TFF. Somo gani hilo? Pia ukurasa wa 21 ina undani wa taarifa hiyo. Kivumbi.
Katika kurasa wa michezo Habari Leo siku ya leo linaandika TFF yafungia mwamuzi msaidizi miaka 3. Ni mwamuzi gani, imekuwaje? Jipatie nakala yako ya gazeti hili. Simba ina kazi na JKT Tanzania leo. Ligi kuu ikiwa inaendelea Zulea. Wakati huo pia waamuzi wanapoteza ubora wa ligi, asema Lucy Eimari ambaye ni kocha wa Yanga.
Kocha huyu wa Yanga.
Hii Lucy vipi? Kocha wa Yanga amesema matukio hayo yanapoteza ubora wa ligi.
Hebu sema kwanza kumradhi.
Ligi msimu huu inahitaji kujituma, anasema Mayanga. Ukurasa wa ndani wa gazeti hiyo utapata kusoma kwa. Anasema ni ngumu kumfikia Diamond. Ameandika nani anasema hivyo?
Zedi Anto.
Ni Zeira Anton. Kwa hiyo utapata kusoma kwa uzuri kujipatia gazeti hili.
Sawa, wakati Mtanzania upande wa kimichezo mtazamaji, lenyewe lilikuwa limeandika Simba kama kawa taifa. Hayo ni maneno ya Ruiz pamoja na Kichuya ndani wakivaa JKT Tanzania VPL. Wakati kocha wa Yanga acharuka juu ya nini hiyo, mtazamaji, pata nakala yako gazeti hili la Mtanzania upande wa kimichezo ina undani wa taarifa hii. Na wakati huo huo Tshishimbi afunguka mbinu iliyomaliza Lipuli. Ukurasa 22 itakujuza hiyo mbinu ambayo imewamaliza Lipuli.
Haya, katika gazeti la Nipashe michezo, Grealish aingia rasmi sokoni Ulaya. Ni habari ambayo imeandikwa pia. Grealish kama namkumbuka ndio yule anayetumiwa kumnyima pasi sana Samatta.
Yule ambaye Watanzania wamemfuata sana huko.
Simba yaipigia hesabu kali JKT. Vinara hao wajipanga kushuka uwanjani kwa tahadhari wakianza mzunguko wa pili kwa ligi kuu Tanzania bara hii leo. Gazeti linaandika hivyo. Nipashe michezo siku ya leo.
Sawa, ndani ya Mtanzania, Mwananchi. Gazeti hili la Mwananchi upande wa kimichezo wenyewe likiandika Karia geukia kamati waamuzi wanaoboronga. Haya, lakini JKT Tanzania kuwapima Kichuya sambamba na Luis. Juu ya nini hiyo? Ukurasa wa 32 na undani wa taarifa hiyo.
Nikimaliza na gazeti haya sawa, ulimi hauna mfupa. Nikimaliza na gazeti la Jamvi la Habari Sports leo linaandika mwamuzi aliyeboronga mechi ya Simba dhidi ya Namungo afungiwa miaka 3.
Mingi hiyo unajua.
Limeandika karibu magazeti yote leo. Simba Sports Club JKT Tanzania kuoneshana kazi leo.
Utapata kusoma kwa uzuri ukilipata gazeti la Jamvi la Habari. Wakati sakata la kulalamikiwa marefa nchini, BMT yapewa siku 3. Waziri Mwakyembe ataka apewe mrejesho juu ya marefa hao. Ukurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Haya, twende.
Haya, upande wa gazeti la Majira, upande wa kimichezo, Simba JKT, Simba pamoja na JKT Tanzania kutoana jasho leo hii. Taifa waapa kuendeleza ushindi, maafande kulipa kisasi. Baadaye Lulu akija hapa katika Evening Crew atatujuza kiuzuri tu.
Evening Crew, yeah.
Mtazamaji usikae mbali na Jamvi Online TV, kwa sababu najua taarifa za mchezo huu zitakuwa ni nyingi nyingi nyingi. Akiwepo Lulu hakuna kinachoharibika.
Kubebwa bebwa tu, anasema wanabebwa watu, sijui mimi sijui wanabebwa bebwa mara nini mpaka wanalalamika wanabebwa bebwa tu.
Mgongoni au
Kwani kubebwa bebwa ni kufanyaje?
wapi sasa, mgongoni au cha hivi?
Mimi sielewi. Anyway,
Haya, sawa. Kocha wa Yanga anasema sijaridhishwa na kiwango cha wachezaji, imekuwaje mpaka tena anasema hivi jamani? Tafadhali pata nakala yako ukurasa huu wa michezo wa 22 ina undani wa taarifa hiyo.
Wa michezo.
Na Kivumbi.
Okay. Huwa tunamaliza na kibonzo. Tunamaliza na kibonzo. Sasa mzee baba kama kawaida yake katika gazeti hili la Mtanzania, mzee baba bwana leo anaongea na simu.
Mtanzania.
Sawa?
Anasemaje?
Wakati anaongea na simu anamwambia maneno sasa yanamtoka.
Mwambia mke wake.
Mke wangu, nimetoka hospitali. Nimeambiwa nimepatwa na ugonjwa wa kusahau.
Wakusahau.
Mke wake anajibu, lo, pole. Anaendelea. Yaani mpaka hapa tunapoongea sielewi nyumbani ni wapi na nilipo sipajui.
Sijui niko wapi.
Mke wake anamwambia samahani kwanza.
Kwa
Hivi unaongea na nani? Naongea na nani vile?
hivi huyo ni mke wake, ni yeye mwenyewe?
Yaani yeye mwenyewe anaongea, yaani yeye mwenyewe ana ugonjwa wa kusahau. Kwa hiyo anamwambia mke wake, samahani kwanza.
Kwa
Hapa nilipo sipajui nipo wapi, lakini samahani kwanza. Ashasahau. Hivi naongea na nani?
Kwani naongea na nani? Yaani kasahau kama anaongea na mke wake.
Na mke wake.
Imagine. Yaani huo ndio ugonjwa wa kusahau.
Kusahau. Mzee baba akazingua.
Hii ni Morning Crew, usijali baadaye tutakuwa na Evening Crew, tutakuwa tuko timu tatu, timu ya kazi. Tutakuwepo hapa kukujuza taarifa za kutwa nzima ya leo. Naitwa Zuleha Isa au Katoto Zuki, nita hivyo itakuwa fresh, lakini niko na nilikuwa mtu maarufu.
Stanislaus Tobias Kivumbi, mtu maarufu kuliko pesa na uwezo wa kumiliki jelo na buku inifanya basi ni busu na kwa fulu mpaka mbulu kwa mama Lulu mchezaji mchezaji shule Lusina Loa Pilato wala Kabula Soweto, mtoto wa mama Mbonde, rais wa Mbagala.
We
Ukiniita hivyo hujakosea.
jamaa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.